Naitwa John Julius, ni mkurugenzi wa kampuni ya TEMNA ambayo kampuni yetu makao makuu yako wilaya ya Masasi, na sisi katika shughuli zetu za kampuni tumejikita sana na masuala yanayohusiana na kueneza taaluma za kilimo, hususan mbegu zile ambazo za mafuta na zile mbegu ambazo tunasema mbegu ambazo zinaonekana kama yatima, kwa maana kwamba sio watu wakulima wengi wanazitumia katika kuzalisha.
Alizeti, ufuta, karanga na korosho. Ni karanga zile tu unazoziona white. Ndiyo.
Na tunapozungumzia swala la uzalishaji wa mbegu
Kwa hiyo zile zinatoa mafuta mengi sana na ndo karanga ambazo tumezitumia.
za mafuta, tunaanza sisi tunakwenda sana, tunazalisha sana mbegu za ufuta, na kama hizi ambazo unaweza kuiona, hii ni mbegu ambayo sisi tunaizalisha, ambayo hii ni aina ya Lindi 2002. Na kwa nini tunazalisha hii mbegu 2002? Hii mbegu tumeiona kwa miaka mingi sana ambayo tumeweza kuizalisha. Hii mbegu kwanza ina uzaaji mzuri sana. Ina maana kwamba ukilima katika ekari moja una uwezo wa kuja kuvuna kuanzia kilo 800 katika hiyo, lakini pia zina uwezo mkubwa sana wa kutoa mafuta. Na uhamasishaji wetu sisi tunauza hizi kilo moja kwa shilingi 10,000, na kilo moja amini kwa kilo mbili ndio inatosha kwa kuzalisha kwenye shamba la ekari moja. Na hii tunapofanya sisi kama kampuni huwa tunakuwa na wakulima ambao tunakuwa nao katika masuala ambayo tunazalisha kwa mikataba, lakini pia tuna ndani nyuma ya wakulima wetu sisi kuna wale wakulima ambao tunaita sisi wakulima viongozi, ambao nao pia tunawapa mafunzo ili wao waweze kuwafundisha wakulima katika maeneo ya vijiji vyao. Kwa hiyo sasa tunachokifanya pamoja na zao hili la ufuta ambao tunajua sasa linakwenda kupata thamani kubwa inaendelea, na kwa maana kwamba thamani ya mbegu ya mafuta ambayo ni ufuta inaendelea kupanda kila siku duniani. Na kwa sababu hii mbegu ina sifa kubwa sana katika thamani ya virutubisho vilivyokuwepo, hasa unapoweza kutumia, na mara nyingi ukitumia vinakuwa na kitu kinaitwa brain tonic. Ile inakuwa kama na omega 3 ya kutosha, na hii inasaidia sana kwa mtu anayekula. Na mara nyingi sana ingekuwa kuanzia mtoto hajazaliwa anaanza kula kutoka tumboni mama yake, inamsaidia yule kiumbe atakayezaliwa kuwa na kumbukumbu nzuri. Kwa hiyo pamoja na hayo, lakini hizi zina kitu kinaitwa ina vitamin A, B, C na E za kutosha sana, pamoja na iron ambayo hii inasaidia sana kwa vyakula, hasa akina mama ambao wanakuwa na muda mwingi sana ambao wana mabadiliko katika miili yao, inawasaidia sana katika kutumia hii. Lakini hii pia inasaidia sana katika zile cells kuzirekebisha. Manake ukishakula hii mbegu za mafuta inamsaidia yule mtu anayekula kupata ile kurepair zile cells ambazo zilikuwa zimekuwa zinaharibika. Kwa hiyo tunashauri sana kwanza wakulima wanaozalisha wasiwe wanauza tu, lakini waweze pia kutumia kama chakula cha nyumbani kwao. Mara nyingi sana utakuta kwamba zao hili la ufuta katika bara la Asia, ukichukua nchi za Japani, China na Korea, linakuwa linaenda haraka, linanunuliwa sana. Na wananunua kwa sababu kwao inakuwa kama ni policy kwa watu wao waweze kula kila siku. Kwa hiyo na sisi tukijaribu kuhamasisha na tunakwenda kuhamasisha watu, na tupo sasa leo katika mkoa huu wa Ruvuma katika nane nane hii hapa Sinai, ili kuwahamasisha wakulima wa mikoa hii ili waweze nao kuona kama hili moja ni zao muhimu sana kwa wao kuliuza, kulilima na kufanya matumizi aidha ya kwanza ya nyumbani kwao, lakini pia kwa ajili ya kufanya biashara.